Bana mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba umesha subscribe kwa kuclick ile button ambayo inaonyesha alama ya subscribe, lakini pia pembeni kidogo kuna alama ya kengele, click ile kupata habari zetu na kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na kama umefanya hivyo, asante sana sana. Moja kati ya habari ambayo imemake headline katika mtandao ya kijamii hususan kipande cha Instagram ni issue ambayo inamhusu mdada fulani hivi ambaye I don't care, yani ajali kitu, yeye akilipua amelipua. Na mdada fulani ambaye picha zake ukiangalia yeye anajifanya kama yani yeye ni Cardi B wa Bongo. Huyu anaitwa GIGY Money au Gigi ni Kiki. Sasa Gigi ni Kiki bana, GIGY Money ameposti picha katika Instagram yake akionyesha kwamba yeye yupo na Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba kutoka mbuga Tandale. Sasa ameposti ile picha ambapo yupo na Chibu, akaandika caption kama hii hapa ambayo inakusomea siku ya leo: I swear me and Diamond Platnumz we are only two celeb who can do tour and pay money. Other artists good. You know why? We know our fellow artist worth. Akaweka kwenye mabano akasema, kama Kiingereza changu uelewi, nasema hivi, yani Diamond Platnumz na mimi ndio wasanii pekee tunaongoza kuandaa tour na kualizisha wasanii wenzetu. Kama unabisha kunya boga, tukutane Mbeya. Yani kwamba yeye na Diamond Platnumz ambao wakiandaa tour, yani ni moja kati ya watu ambao wanaweza kalipa wasanii wenzao ambao wanaungana naye katika hiyo tour mkwanja mrefu na wakaridhika bila malalamiko yoyote. Na tunaona kwamba ana tour yake sasa hivi ambaye anaenda Mbeya, ambaye amechukua baadhi ya mastaa au baadhi ya wasanii kama Yusuf Mlela, lakini pia bila kusahau Mzee wa Bwaksi na wasanii wengi wengi. Na akasema kwamba katika tour ambazo anazifanya yeye, yani wasanii wenzake anawalipa vizuri sana. Na hii tour ya Gigi ni Kiki imedhaminiwa na hawa Swahili Freaks, lakini pia bila kusahau Wasafi, naona kama ametia mkono wake. Lakini pia akasema kwamba yeye na Chibu ndo watu ambao wanalipa mkwanja mrefu sana. Na tutambue kwamba huyu Gigi alikuwa anampia kijembe Nandy, na mara kadhaa walikuwa katika mgogoro mkubwa sana yeye na Nandy au African Princess, ambaye walikuwa na mgogoro kupitia kisa tu kilikuwa ni branding ambassador. Cause Gigi ni mtu wa kwanza kupata endorsement ya kuwa brand ambassador kampuni moja ya kuuza pad za kike na taulo za kike. Lakini pia Nandy akamwendea akampitia kwa mbele, alafu akachukua ile issue, ndio ugomvi wao ukawa mkubwa zaidi na zaidi. And of course mpaka sasa hivi hawa watu hawaelewani. Lakini pia GIGY Money mara kadhaa alikuwa anamsifia sana Diamond Platnumz na akasema kwamba kati ya wasanii ambao ni wadogo, vijana wadogo kiumri, lakini pia wana mkwanja mrefu sana, lakini pia bilisha kuwa na mkwanja mrefu ni watu ambao of course hawanyati, hawajioni, lakini pia ni watu ambao wako peace kwa watu ambao wanawazunguka na watu ambao wenye huruma sana, na mara kadhaa akiwa anamsifia Diamond Platnumz. Sasa hapa baada ya kupost hii picha, kuna baadhi ya mshabiki ambaye alicomment akasema kwamba hivi Mondi haja kunyambuaga kweli dada yangu? Lakini pia GIGY Money yeye akajibu kwamba siri yangu. Kwa hiyo kwamba ametoka naye au hajatoka naye ni siri yake Gigi. Na watu pale wakajia wakasema kama hajakunyambua, si unasema tu hajakunyambua, sasa kwa nini useme siri vipi vipi? Lakini pia kwenye ile comment kuna watu ambao walireply la reply zikawa 66 mpaka sasa hivi. Kuna huyu anaitwa Litha Riziki anasema kwamba we Mondi hajaachaga mtu salama, akacheka pia. Lakini kuna huyu Plate Malia underscore 98 akasema kwamba isitoshe useme ni siri yako hapo tayari. Lakini pia kuna mwingine akacheka tu. Lakini pia kuna mwingine eti siri yako, huyu anaitwa Amina Stwa. Lakini pia kuna huyu jamaa anasema hawezi muacha, sema ndo wale kimya kimya tu. Lakini pia replies hapa ziko nyingi sana. Lakini pia huyu jamaa anasema Wasukuma mna comment wapi? GIGY Money akamwambia Mwanza baby. Lakini pia huyu mtu anasema umekosa dada yangu hicho Kiingereza. Hapana, yani umeharibu sana Kiingereza, umekosea. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba GIGY Money hajatoka kabisa na Diamond Platnumz. Lakini pia GIGY Money ni mtu ambaye anamkubali sana Chibu Dangote Simba, na ili watu tunalijua kila siku akifanya interview mbalimbali anasema kwamba Diamond ni msanii ambaye of course anaishi peace na watu na ana pesa nyingi na mdogo. Lakini pia Hapendi sana kuwanyanyasa au kuwanyanyapaa wenzake ambao hawana pesa kama yeye. Sasa hiyo ni update ambayo mimi nimekuletea leo kupitia the title, lakini cha msingi ambacho inabidi ukijue, comment hapo alafu niambie hivi unahisi GIGY Money alivyosema ni siri yangu, vipi, katoka naye au hajatoka naye? Na kama katoka naye, mbona watu tukujua? Na kama ametoka naye, hivi Gigi unapomuona ni mtu ambaye anaweza kutunza siri? Kama alitoa siri ya Nandy kumroga Ruby, sasa anashindwa kutoa siri yeye kutoka na Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa ambaye mtu ukitoka naye of course unapata booster na kiki na kwa kubwa sana na watu wanakuzungumzia Tanzania nzima. Tunaona baadhi ya wanawake ambao wanatoka na Diamond Platnumz wanajipublish sana ili wapate booster au kiki. Unaona kama siku kadhaa kulikuwa na mdada ambaye anaitwa Bibi Mia Tunda, Baby Tunda au Bibi Mia, naye alienda Madale pale akawa anajisnap sana mpaka issue ikapelekea mpaka kuvunjiwa simu, yani alitaka a trend ili kuonyesha kwamba yeye ametoka na Chibu Dangote au Diamond Platnumz. Lakini pia wewe una nafasi pia kuniambia kwamba hivi ni kweli ametoka naye? Mimi na Sarat, I go by the name Chidi Romi, Mr Confidence.